10.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru tena, lakini kuwashukuru wabunge sita waliochangia: Mheshimiwa Nahodha, Mheshimiwa Ali Saleh, Mheshimiwa Amina Makilagi, Mheshimiwa Mwambalaso, Mheshimiwa Serukamba na tumemalizia na Mheshimiwa Agnes Marwa. Mheshimiwa Nahodha amezungumza, ameunga mkono na ametoa history ya namna Frontline States ilivyoanzishwa, na ni kweli zilikuwa ni nchi tano, ni kama vile alivyosema Tanzania, Botswana, Angola, Msumbiji na Zambia. Ameunga mkono na ameendelea kusema kwa nchi hizi sasa zikumbuke namna Tanzania ilivyojitoa na tuendeleze kujitoa kuhakikisha sasa tunajitoa kwenye masuala ya uchumi. Mheshimiwa Makilagi na yeye ameunga mkono, amezungumzia namna rais alivyozungumza kwenye hotuba yake tujitegemee. Mheshimiwa Mwambalaso ameendelea kutoa history kabisa ya namna Mwalimu alivyopambana na kuzungumza utawala wa kibeberu Afrika uondoke. Mheshimiwa Ali Saleh naye amepongeza, amezungumza kuhusu namna ushiriki wa Tanzania kwenye mabunge haya. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimkumbushe Mheshimiwa Ali Saleh, wabunge wetu wanashiriki kwenye mikutano ya SADC ya Bunge la Afrika na hasa makamu wa rais wa bunge hilo la Afrika anatoka Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha wabunge wetu wanakwenda na wana nini. Mheshimiwa Serukamba ameunga mkono, amezungumzia masuala ya uchumi, amepongeza na swala la utulivu nchini mwetu, amesisitiza kwa swala la sekta binafsi nayo itiwe mkazo, na amezungumzia, amekumbusha kwa legacy ya Mheshimiwa Rais katika SADC katika mambo yote, lakini haitasaulika kwa Kiswahili kimeweza kuwa kitatumika na kitaweza kunini. Mheshimiwa Spika, watu lazima wakumbuke Tanzania tunapotoka. Kama mtakumbuka tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1965, Rhodesia chini ya Ian Smith walitangaza UDI, Unilateral Declaration of Independence. Tanzania ilikuwa ni nchi ya kwanza kupinga utawala huu dhalimu, na Tanzania wakaomba Uingereza wasiitambue serikali ya Ian Smith ya Rhodesia, lakini Harold Wilson wakati ule akiwa ni waziri mkuu wa Uingereza walikataa, na pale pale Mwalimu Nyerere akavunja uhusiano na Uingereza, kuonesha namna gani Rais Nyerere alikuwa na uchungu na ukombozi wa Afrika. Tulikataa misaada kutoka Uingereza. Hii inaonyesha namna Tanzania ilivyo kwa mstari wa mbele katika kupambana na udhalimu wa nchi hizi. Mheshimiwa Spika, Tanzania ilichelewesha maendeleo yake ili kuhakikisha nchi za Afrika zipate uhuru wake. Kwa damu ilimwagwa na watu wengi walipoteza maisha yao kuhakikisha. Sasa tunaiagiza kwenye azimio letu na waziri wa mambo za nje kufuatilia hasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha trading within block ya SADC inafanywa na tuna trade kwa kiwango kikubwa sana. Takwimu zinaonyesha sasa hivi, Mheshimiwa Spika, Afrika, ndani ya Afrika tuna trade kwa asilimia 16 tu, tofauti na nchi za Ulaya zina trade kwa asilimia 70 wenyewe kwa wenyewe. Ili tujikomboe, lazima tuanze kutafuta masoko ya ndani ya kujikomboa na kuhakikisha bidhaa zetu za kilimo na bidhaa zetu zingine zinanunuliwa na Waafrika wenyewe. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii nikushukuru, na sasa naomba niombe wabunge wote kwa pamoja kwa kambi zote ambazo ziko ndani tuunge mkono azimio hili na tumpongeze rais wetu kuchukua nafasi kijiti hiki, na inawezekana akaendelea tena kuchukua kijiti hiki kwa mwaka mwingine unaokuja, kutokana na kazi nzuri anaifanya na kutokana na nchi za Afrika kumkubali na kumtegemea yeye kutuongoza wote. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa kuunga mkono hoja. Sasa waheshimiwa wabunge, naomba niwahoji kuhusiana na azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC na kuendesha vyema mkutano wa 39 wa jumuiya ya SADC. Wanaoafiki waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Nawashukuruni sana sana waheshimiwa wabunge kwa azimio hili muhimu ambalo linaweka historia ya bunge letu katika kuunga mkono jambo hili muhimu sana katika maendeleo ya jumuiya yetu ya SADC. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kupitia yeye pia tunapeleka salamu kwa maofisa wote wa serikali waliohusika na jambo hili, wakiwemo mawaziri wote mliokuwa mnapokea wageni na kuwasindikiza na mliokuwa na roles mbalimbali katika kufanikisha mkutano huu. Tunasema mmetutoa kimasomaso, mmetubeba. Lakini kuna wengine inabidi tuwataje kidogo, kwa kweli walijitokeza zaidi. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje, kama mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la SADC, tunakupongeza sana na wewe kwa role yako mpya hiyo, tunakutakia kila laheri. Ulifanya kazi kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kwa kweli pamoja na ugeni wake alijitahidi kweli kweli, na aliandaliwa makongamano mengi, walitembelea viwanda vyetu na kadhalika, na mawaziri wengine wote, siwezi kuwataja wengine wote kwa wakati mmoja. Wote tunawashukuruni sana sana sana. Kwa kumalizia, na mimi kama mbunge wa Kongwa niwakumbushe kidogo tu Wizara ya Mambo ya Nje.